Wa sekta ya hifadhi ya jamii NSSRA imewataka waajiri pamoja na wafanyakazi nchini kujiunga na mfuko huo ili waweze kupata fidia pindi mfanyakazi anapopata ajali au ugonjwa ambao utamsababisha kutoweza kufanya kazi. Kisa Mwaipiana ana taarifa zaidi.
Akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari katika semina ya kuelezea faida inavyopatikana katika mfuko huo pindi mfanyakazi atakapojiunga, mkurugenzi mkuu wa SSRA Irene Isaka amesema kuanzishwa kwa mfuko huo kutaleta unafuu kwa wafanyakazi na kuondoa usumbufu pindi mfanyakazi anapokuwa mgonjwa.
Umuhimu wa mfuko huu wa fidia kwa wafanyakazi, kwanza unaleta utulivu wa mawazo kwa wafanyakazi, kwa sababu sasa mfanyakazi akiumia ana uhakika kwamba atapata matibabu. Kuna fidia kwa yule aliyeumia kwa muda alafu akarudi kazini, kuna fidia kwa yule ambaye ameumia moja kwa moja hawezi kufanya kazi, kuna fidia kwa yule ambaye amepoteza maisha, kwa hiyo wale wategemezi. Kwa hiyo ni katika kuboresha sekta ya hifadhi ya jamii. Kwa kweli huu mfuko umekuja wakati mwafaka na utaleta pia utulivu wa mawazo kwa waajiri.
Baadhi ya wahariri waliohudhuria semina hiyo wamepongeza mpango huo wa fidia kwa wafanyakazi kutokana na wafanyakazi wengi kuumia au kuugua kazini na kuachwa bila kupatiwa msaada au huduma endelevu.
Huu mfuko wa fidia kwa wafanyakazi tunaweza kusema kwamba ni chombo muhimu sana ambacho kimsingi kimeweza kuwa kimechelewa kuanza, kwa sababu utaona sheria tangu mwaka 2008 ipo, lakini utekelezaji wake ndio unaanza mwaka 2015.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.